Kwenye nchi yetu, na ametangulia mbele ya haki kwa kwenye kazi kubwa sana ambayo anaifanya ya kuandika kwa dira mpya ya maendeleo ya taifa. Na mara ya mwisho nimekutana naye kikazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye mjadala wa dira ambapo yeye alikuwa ni moderator na alituomba twende kutoa mawazo kuhusiana na dira ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo unaondokewa na mtu ambaye yuko kwenye jukumu zito kama hili na mtu wa rika lenu, uchungu ambao unaupata unakuwa ni uchungu mkali sana, lakini hatuna namna. Tumefunzwa kwenye dini zetu kwamba tukubali yote yanatokea, tumshukuru Mungu, maana wote njia yetu ni hiyo hiyo. Naamini kabisa kwamba ndugu Mafuru ameacha urathi ambao unashikika kwenye sekta binafsi na sekta ya umma, na ni wajibu wetu sisi ambao tulibakia kuendeleza yale mema ambayo aliyafanya, na tumtakie Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema. Ni kipigo kikubwa kwa kizazi chetu, kwa sababu sio tu amefariki mtendaji mkuu wa Tume ya Mipango, lakini kwa sisi kizazi chetu hiki cha watu wa miaka ya 70, kutoka miaka ya 70, ni kipigo kikubwa sana, kwa sababu tumeondokewa na mmoja wetu, mtu ambaye tulikuwa tunakaa pamoja tunajadiliana, na mtu mwenye heshima sana. Mafuru kuna nyakati anakushirikisha kwenye jambo ambalo unajiuliza sasa huyu ananishirikisha mimi kwa ajili ya nini? Kwa mfano alitoka kwenye sekta ya umma mwaka 2016 kama nakumbuka vizuri, halafu mwaka 2021 22 akawa anarudi kwenye sekta ya umma. Nakumbuka siku moja ilichukua muda, na hata kama watu wanafuatilia mitandaoni, ilinichukua muda sana hata kupata cha kuandika. Manake ni mtu ambaye ni generation yetu, ni kizazi chetu. Mimi Mafuru anazidi miaka 4 tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye unategemea kwamba mtaendelea kuwa pamoja kwa ajili ya harakati za kuibadilisha nchi yetu kiuchumi. Na pili, Mafuru ni miongoni mwa vijana ambao baada ya uchumi wa nchi yetu kubadilika kutoka kwenye uchumi unaoshikwa na dola kwenda kwenye uchumi ambao unaongozwa na sekta binafsi, ni miongoni mwa vijana ambao walijitokeza mapema. Kwa hiyo sote tukiwa vyuoni tulikuwa tunamtazama yeye kama role model wetu, kwamba tunaweza kuwa kama yeye. Alipoenda mpaka kuwa mkurugenzi mkuu au mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC. Na mimi binafsi nimekutana naye kwenye shughuli za bunge. Nilipokuwa mbunge nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ya serikali PAC, na yeye aliteuliwa kuwa msajili wa hazina Treasury Registrar, kipindi ambacho tunasukuma sana maboresho ya ofisi ya msajili wa hazina, sheria mpya, ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao tufanya kazi pamoja. Lakini pili ilikuwa ni kipindi ambacho tunapambana ili serikali ilipe mikopo yake kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Nakumbuka kuna nyakati serikali ilichukua mikopo mingi sana kwenye mifuko ya hifadhi.